Gani? Dunia gani? Niambieni nyinyi. Niambieni nyinyi. Dunia gani? Leo Bigilizmana Blaze anakosa penati, lazima ninamuona kashika kichwa, analia. Kwa hiyo leo wamepewa hela na ule mwindi wao Koko ili sisi tuwe kufungwa. Sisi tunasemaje? Wale mambumbumbu sisi tunawataka leo kesho.
Panga matokeo. Tunaumia sisi, tunakuja hapa hivi. Mpira sio kuongeza dakika 4 wakati mpira mingine wanaongeza dakika 100 na tunaona makosa yanayofanyika ndani, watu wanadondoka dondoka ovyo, kila kitu unaona bana. Kwa hiyo waache mpira uchezwe, wasiete ujanja ujanja kutupangia matokeo, sisi tunaumia. Na kama sipojirekebisha timu ya taifa, sisi kama Yanga hatutasupport kamwe. Yaani tutaweka mgawanyiko ule ule. Ule ule mgawanyiko. Tutajihamasisha sisi Yanga kama Yanga, watakuja Simba watakuja na TFF hapa ndani. Sisi hela zetu tutalia matolo kule.
Matokeo haya yaliyotokea yote ni matokeo tumeyapokea sisi.
Tumepokea kwa mikono miwili.
Mimi labda niwaambie kitu. Yanga ya sasa sio Yanga ya zilipendwa. Ile Yanga ya zilipendwa tulishasahau kabisa. Na ndio maana msimu huu badala ya wacha ituwe nimebadilisha na kusema mateso sasa basi, tuenjoy.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga.
Kama kawaida, unadhani mwenyewe umekiona kwamba sisi tuliwaambia hapa Simba inafungwa, tuko tunapisha uchaguzi tu ili mambo yawe shwari, lakini tunaambia mitano tena Magufuli karudi madarakani na mnyama tena anachukua bingwa kama kawaida. Sisi tuna miaka 5 mbele ya kuchukua bingwa wetu, alafu tuambie tu, ndio maana umeona sisi jana tumeshinda goli 7 ugenini, goli 7 ugenini. Leo yeye yuko nyumbani, kilichomkuta mwenyewe umekiona. Hiyo ni taarifa kwamba sisi ni wa kimataifa, afu sisi ndio mabingwa. Hakuna.
Huu ni mpira. Mpira unajulikana. Yaani maisha ya utopolo kama mbu. Siku tatu tu wanaanguka wanakufa. Umeona? Utopolo tangu aanze ligi hii hajawahi kumfunga mtu 2-0. Ushindi wake 2-1, 1-0. Sasa haya si maisha ya matumaini, kula mbaazi. Umeona? Kosti ile inajulikana, itifaki imezingatiwa. GSM mdhamini tumeona. Mpira kapiga Kosti, jezi zimekuja saa 9:30. Mpira kapiga Kosti, yeye kashinda. Hatuna nini. Ndio maana jana tukawadhihirishia kwamba huyu Kosti basi atakuwa mwepesi kuliko Mbeya City. Sio tumemtia 7. Na ile 7 sio chochote. Goli 7 ile ni salamu kwamba tunakwenda kimataifa. Sawa sawa. Kwenye kimataifa tunakwenda kwa ajili ya kushinda goli nyingi. Kawaida sisi tukikutana na watu tunaenda ugenini tukishinda kidogo, akija mtu hapa anakula nyingi. Yaani Wanyakyusa wanasema kunuko kukaja kuisa ni miena kubuja kitali. Yaani hapa sisi nyumbani, hao wa kimataifa wakija hapa wanakuja na nguo zao, lakini wakiondoka wanaondoka hawana nguo. Umeona? Hii ndio Simba. Kwa hiyo wala hatuna shida sisi. Niliwahi kusema kila siku nasema Yanga anatema bungo achelewi, hatuna wasiwasi naye. Kutema bungo achelewi. Yanga leo hivi na nakuhakikishia tarehe 25 Yanga ya mwezi huu, we utopolo ya mwezi huu, Yanga ushindi wake kwa Azam unakuwaga ni suluhu tu. Simba akashajeruhiwa. Sawa sawa. Kwenye matokeo yale sisi ya Yanga kutoa sare, sie kwetu ni maumivu makubwa. Waloshangilia walishangilia kwamba Unyango kachukua jiko mzee, lakini kapata mtoto. Kwa hao wao wanasema we mwanamume mzee, lakini kapata mtoto. Kwa hiyo tunawahakikishia Yanga kwenye historia yote ile kumfunga Azam ni ushindi wake draw. Jumatano tutakuwa pamoja, atapasuka na mtu tafute. Yanga atapasuka.